Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Natumai ujambo na unaendelea vema kabisa na shughuli zako njema zinazochangia pato la taifa lako popote pale ulipo. Hujambo, karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha wewe unapata habari, burudani na kujulishwa mambo mbalimbali yanayojitokeza katika dunia yetu hivi sasa. Tunajua ni kwa kipindi sasa kumekuwa na minong'ono, kumekuwa na maneno juu ya Wasafi kwa ujumla, kwamba ni kwa namna gani wamekuwa ni watu wa kuwabania watu wengine, wa kuwakazia watu wengine, lakini pia kuwa kizuizi cha maendeleo kwa watu wengine. Tukimzungumzia Harmonize, wengi wanasema tunamzungumzia Harmonize hizi kwa sababu ndo ana upepo, lakini pia Harmonize anazungumza ni unafiki mwingi na ishuka hizo hapo. Lakini vipi kuhusu hawa watu wengine ambao wamekuja kulaumu na kulalamika kwamba Wasafi wanawakunjia? Je, hii inakuja kutoa tafsiri gani katika harakati ama katika muziki wetu ama katika tasnia yetu hii ya burudani? Kwa sababu tuliwasikia Makomando, Moki wa Makomando, na akiweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kufanya game yetu inakuwa ngumu sana ni namna ambavyo hawa wasanii wakubwa wanavyowabania wasivyotaka wasanii wengine wadogo wafanikiwe. Lakini pia tumemsikia Harmonize akizungumza ni kwa namna gani anapitia changamoto, alipitia changamoto kubwa zaidi juu ya management ya Wasafi. Sasa Joh Makini naye saizi ameamua kufunguka na kupinga kauli ambayo aliwahi kuisema Sallam SK. Unajua wana kipindi kinaitwa The Joint ambacho Sallam SK alizungumza kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanikisha uwepo wa ile kolabo kati ya Joh Makini pamoja na AKA wa South Africa, ile Don't Bother. Sasa Joh Makini ameamua kufunguka kabisa na kupinga kauli ya Sallam SK ambayo yeye alisema ndiye ambaye alihusika katika kuunganisha hiyo kolabo, na hakuishia hapo, alisema wao management ama watu ambao walimleta AKA Tanzania hawakutaka kabisa Joh Makini afanye naye collaboration. Sasa Joh Makini amepinga kauli ya Sallam SK kuwa yeye ndiye aliyesababisha collab ya Don't Bother ya rapa huyo ambaye ni rapa kutoka kundi la Weusi na AKA wa Afrika ya Kusini. Kupitia kipindi cha The Joint cha Dizim FM, I mean Dizim TV kinachoruka mara nyingi huwa kinaruka kila Alhamisi, Sallam SK alifunguka kwamba yeye alisababisha kutokea kwa kolabo ya AKA pamoja na rapa kutoka Weusi, nikimaanisha mwamba wa kaskazini Joh Makini, kitu ambacho Joe hakubaliane nacho kabisa. Licha ya kupinga hilo, Joh Makini pia amesema kwamba waliomleta AKA Tanzania ndio waliokuwa hawataki kolabo hiyo itokee. Anasema Mwarabu alipambana sana kukwamisha hii, basi tu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, na ndio hiyo kauli ambayo ameiandika katika ukurasa wake wa Twitter. Joh Makini alikwanza alitweet kabisa kwamba akimtaka Sallam SK kwamba aelezee aliunganisha vipi hiyo collaboration kati yangu mimi na AKA. Lakini pia Mendes naye akaja kuretweet ile ile kwamba sema kwa hiyo ulipokuja 777 ulikuja kupiga picha au? Joh Makini hakuishia hapo, akasema yeye sio chanzo cha hiyo kolabo, na akasema kwanza, kwa mazingira niliyofanya collaboration na AKA nitawashukuru sana nikiwa pili na jina kwa warawara, lakini waliomleta walikuwa hawataki itokee kabisa. Na kaendelea akasema Mwarabu alipambana sana kukwamisha hii, basi tu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. So wakapokea retweet nyingi sana kwa wanasema kumbe Sallam SK alitujaza kwamba AKA yeye ndiye aliye mleta na aliyesababisha Joh Makini akafanya collaboration hiyo. Sasa lakini bado anasema na kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu wanashindwa kuelewa katika tasnia hii ya muziki. Kwa mfano kuna baadhi ya watu wameweka katika kurasa zao za Instagram conversation hizi za Joh Makini akipinga kabisa kwamba hakufanyiwa hivyo, yani Wao WCB ama Sallam SK sio chanzo cha yeye kufanyika kwa hiyo collaboration. Sasa wengi katika maoni mengi anasema maneno ya Harmonize mtayakubali tu taratibu. Na wengi anasema Harmonize akiongea mnasema oh, anapenda kulialia. Haya sasa Joe kaongea la kwake pia. Kipala Ndezi ni mnafiki sana, wakimzungumzia Sallam SK. Na wengine anasema kwamba Joh Makini si mtu wa kuzungumza, na wengi tunafahamu pia hata interviews za Joh Makini ni chache sana, lakini ukiona mpaka amezungumza ujue hii imezidi. Wengine wanasema hawa watu huwa ni wanafiki sana, mbinguni watafika wakiwa wamechoka sana. Hii inanikumbusha mwaka 2008 wakati nambana ama naomba kufanya kolabo na Jua Kali kutoka Kenya. Anasema akatokea master mmoja akaweka kauzibe, alafu ni artist mwenzangu na ni grupu ni moja na hao hao wahusika na ndo studio session nilishalipia. Inauma sana. Huyu ni MB Dogg Master. You see, utakuja kugundua ni kwa namna gani watu wengine wanaumia. Lakini kuna mwingine ameposti katika ukurasa wa Instagram naye akasema I remember XXL interview, Mchomvu alihype hiyo korabo itokee, wakampigia simu Joe pale pale live. Salamu alichosaidia maybe ni business agreement. Lakini pia nakumbuka studio session yake ilikuwa ya tabu sana, ilitakiwa kurekodiwa saa 4 usiku lakini ila ilirekodiwa alfajiri ya saa 11, na Real alibeba vifaa vya studio kumfata aka Salamu alikuwa kama anaweka uzio hivi. Huyu anaitwa Fanuel TZ. So ni sehemu ambayo watu wengi wamefunguka juu ya hili jambo, inaonyesha ni kwa namna gani WCB sasa hali imekuwa ngumu, na ni wengi sana wameishtukia hii issue. Lakini hakuna kitu kibaya kama kudhihirisha kwamba wewe ulifanya kitu fulani, kitu ambacho hukukifanya. Of course Harmonize alizungumza mambo mengi sana ambayo si vema sana kuyarudia na wala hatutakiwi kabisa kuyarudia kwa sababu yalishapita na watu wanaendelea na maisha yao mengine. Lakini hii haimaanishi kwamba tutakwepa uwazi kwamba kuna changamoto nyingi sana katika kiwanda chetu hiki cha burudani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa elimu kutembea, si kwa wasanii peke yake, lakini mpaka management zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinahusika juu ya swala hili. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, wewe una maoni gani juu ya haya yote na unazungumziaje juu ya kuumbuana huku ambako kumejitokeza? Watu wanataka proof, lakini Joe akathibitisha kwamba ni watu gani ambao walichangia collaboration hiyo itokee. Hivi tutafika wapi kama tunabaniana wenyewe kwa wenyewe hapa Tanzania? Mtu anajaribu kucalculate, mimi nimemleta msanii fulani, iweje fulani afanikiwe? Hatuendi hivyo. Nadhani ni katika mentality tunatakiwa kubadilika sana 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 sana. Maoni yako ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV. Mimi nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.